حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله.
واصطفى من قريش محمد بن عبد الله نبيا ورسولا. وقد اختاره الله في السماء قبل أن يولد حبيبا ونبيا ورسولا. فعترته خير عطرة، وسيرته خير سيرة، وشجرته خير شجرة، نبت في مكة وبسطت في العالم. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء وسيد المرسلين. Shukrani kamilifu ni zake Mwenyezi Mungu muumba ulimwengu wote. Mwenyezi Mungu ambaye amechagua kutoka kwa Nabii Allah Ismaila kuja kupatikana ndani yake kizazi cha Bani Kinana, na kutoka katika kizazi cha Bani Kinana akajalia kupatikana ndani yake kizazi cha Bani Hashim, na ndani ya kizazi cha Bani Hashim akachagua ndani yake kupatikana kizazi cha Bani Quraish, na ndani ya hicho kizazi cha Bani Quraish akamchagua si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni nabii wake tena ni mtume wake. Manukato mazuri aliyoyaleta Mtume Muhammad yalikuja kuondoa harufu mbaya iliyokuwa imetangulia ndani ya ulimwengu huu. Yale aliyokuja kuyapanda mtume wetu Muhammad yalionekana ubora wake umepandwa ndani ya mji wa Maka na ukaenea katika ulimwengu mzima. Allah subhanahu wa ta'ala amteremshie rehma na amani mtume wetu Muhammad pamoja na jamaa zake na masahaba zake na wote wale ambao watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Allahumma amin. Kwa dakika chache ambazo nimepewa, hatuna budi isipokuwa kumfurahia sana mtume wetu Muhammad ambaye lam yujad man yaqulu an Muhammad bal innahu kana yaqulu an sadiq al-amin. Hakuna yoyote yule ambaye aliyekuwa akimzungumzia Mtume Muhammad isipokuwa kwa kumtaja, kwa kumzungumzia, alikuwa anaonekana ni mkweli tena ni mwaminifu. Laqad sabaka Muhammadin.
Adyanan kathira. Kwa ukweli tunapoitizama yalikuwa amemtangulia Mtume Muhammad madini nyingi. Wasabaka Muhammadun anbiya'un kathir, na wakamtangulia hivyo hivyo mtume wetu Muhammad manabii wengi madhkuru fil Quran, ambao wametajwa ndani ya Quran. Wa kullu nabiyin kana yursal ila qaumin khassa lihidayatihim, na wote hao manabii waliomtangulia walikuwa wakitumwa kabila fulani, taifa fulani, kijiji fulani, lakini Allah akakutupenda akampatia responsibility iliyokuwa kubwa, yeye akamtuma akimwambia, wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin, hatukukutuma ewe Mtume Muhammad isipokuwa ilikuwa ni huruma kwa ulimwengu mzima, bila kuibagua rangi yoyote ama kabila yoyote. Kabla ya kuzaliwa kwake mtume wetu Muhammad, kanat lahu muujiza, Allah alijalia kuleta muujiza. Wafasiri wanatuambia wazalika sabab liikramu wiladati sayyidina Muhammad, na hiyo ilikuwa ni sababu kwa kuja kuipokea kuja kuzaliwa kwake, naye si mwingineo ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imezungumziwa ya kuwa alikuwa Malik Abraha ambaye anatoka upande wa Ethiopia. Ndani ya mwaka huo aliyozaliwa Mtume Muhammad alitamani kuja kuibomoa Al-Kaaba, lakini alipokuwa ameyatizama hayo Allah ikawa sababu ya kumwangamiza. Wazalika sabab liikramu wiladati sayyidina Muhammad, na hii ilikuwa ni sababu Kuja kupokea kuzaliwa kwake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anatuzungumzia anasema, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, hukupata kuona Mtume Muhammad vile Allah alivyokuwa amewaangamiza watu wa tembo. Alam yaj'alahum kaidahum fi tadlil, haukuona vile Allah alivyojalia vitimbi vyao kwenda kuangamia. Wa arsala alaihim tayran ababil, Allah aliwatuma ndege ambao wametolewa ndani ya moto wa Jahannam. Tarmim bihijarati min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul, ilionekana walikuja kuwatupia moto juu ya vichwa vyao, wakali wenye kuangamia kama vile majani iliyokuwa imesagwa. Na hii yote wazalika sabab iqra wiladati Sayyidina Muhammad, na hii sababu ilipatikana, Allah alisababisha kuja kupokea kuzaliwa kwake nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli kabla ya kuja Mtume Muhammad, unasu kanu fi dalal, ambaye mwenyewe anatuzungumzia anasema, ana da'wata jaddi Ibrahima wa bisharatan Isa wa ru'ya ummi, mimi Mtume Muhammad kuja kupatikana kwangu da'wata jaddi Ibrahima ni maombi ambayo niliombewa na Ibrahim, Nabii Ibrahim alayhi salam. Wa bisharatan Isa, ni habari ya furaha ambayo nimetolewa na Nabii Isa alayhi salam. Wa ru'ya ummi, na ni yale ambayo aliyokuwa ameonyeshwa mama yangu ndani ya usingizi. Vipi alikuwa kupatikana kwake ni maombi ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Mwenyekiti, nitaomba uniongezee dakika 5 peke yake inshallah. Ilipokuwa Sayyidina Ibrahim alayhi salam alipokuwa ameitengeneza Al-Kaaba, ilipokuwa imejaa, alikuja bwana ambaye anaitwa Isafa na mwanamke ambaye anaitwa Naila, wakamuuliza Ibrahim alayhi salam, jengo hili unalolijenga kazi yake ni nini? Akamwambia, jengo hili watu watafanyia hapa ibada. Ibada gani? Ya kumpwekesha Allah. Wakamuuliza, Mola wako yule ambaye amekutuma, je, anapenda uchafu wa zinaa? Akamwambia, hapana, Mwenyezi Mungu hapendi uchafu hiyo. Walikutana kaka na dada, kaka ambaye anaitwa Isafa na dada yake alikuwa anaitwa Naila. Wakafanya uzinifu hapo kwa ajili ya kumkera Nabii Ibrahim na kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipoyaona hayo Nabii Allah Ibrahim alayhi salam aliinua mikono yake akasema, Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, E Mola wetu, pokea maombi yetu, hakika yako Samiu ni mwenye kusikia, alimu na mwenye kujua. Rabbana wab'ath fihim rasula, E Mola wetu tunakuomba utume mtume minhum, miongoni mwao, yatlu alaihim ayatika, ambaye atakayekuja kuwafundisha alama zako, ishara yako, wayuzakihim, na awatakase awatoe ndani ya ujinga kuu kama huu, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na aje kuwafundisha kitabu. Kitabu alichokikusudia ni Qur'ani ambayo aliyokuwa ama amepewa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhikma, na aje kuwafundisha tabia nzuri. Hikma, wafasiri wametuambia alikuja Mtume Muhammad kufundisha jambo linalofaa, ay antasna shay'in alladhi yanbaghi, kufundisha jambo linalofaa, fi waqti alladhi yanbaghi, kwa wakati unaofaa, ala wajhi alladhi yanbaghi, na ndani ya sura inayofaa. Kwa hiyo ndiyo ilikuwa ni mwenendo wake mtume wetu Muhammad. Alipotafuta maneno hayo yamepatikana katika hadithi yake nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bisharatan Isa, na alikuwa ni habari ya furaha ambayo alikuwa ametolewa na Nabii Isa baada ya khamsati quruni min khuruji Nabii Allah Isa, ilipoonekana baada ya 5 siècles Kuondoka Nabii Allah Isa, anna alhayati kulluha kana jahlun wa dalalun wa fasad, ilionekana maisha ya watu imeharibika. Unasu kanu yaabuduna shamsu fi samaa, watu walirudi kuabudu shams, jua ndani ya mbingu. Watu walirudia kuabudu miti, mizimu na mengineo, mpaka ikafikiria kufanya vitendo ambavyo adallu min fi'li alhayawanat, vitendo ambavyo ni vya upotevu kuliko ya minyama. Vipi? Idha tatahara mraat min dami alhaid, ilipokuwa inaonekana mwanamke ametoka kwenye damu ya mwezi, kwa sababu ilifikiria Waarabu kujua kuwa kumzaa mtoto mwanamke ni aibu, mpaka wakapasisha kitendo ambacho kinaitwa waddul banat, kuwazika watoto wanawake hali ya kuwa wako hai. Basi ilipoonekana uchafu unazidi siku baada ya siku, fala budda min muslih, hapana budi aje yule ambaye atakayekuja kuondoa uchafu huu, na yule aliyekuwa kuyapatanisha si mwingineo ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ruya ummi, na kupatikana kwangu, anatuambia Mtume Muhammad, ilikuwa ni ndoto ambayo ameonyeshwa mama yake, ambayo aliona anna nur, nuru ikitoka ndani ya mapaja yake inakwenda upande wa mashariki, inakwenda upande wa magharibi, kama vile ametuambia muallif wa Barzanji, aqila laha, akiambiwa annaki kad hamalti bi sayyidil alamina wa khairul bariya, hakika yako Bibi Amina umebeba mimba sayyid, bwana na alamina wa ulimwengu mzima, wa khairul bariya, na mbora katika wote wale waliopatikana ndani ya nchi kavu, nasi mwingineo ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumalizia kwa dakika mbili, Allah ameyatakasa macho yake akimwambia mazagha albasar ma tagha, macho yake haikutizama pembeni ilipokuwa imeona haki ambayo ilikuwa imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazaka Allahu lisanahu faqala, Allah akamsifu ulimi wake ya kuwa wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hakuyazungumzia aliyoyataka isipokuwa ilikuwa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wazakahu Allah kullatan faqala wa innaka la'ala khuluqin adhim, Allah akamsifu kwa yote akimwambia, na hakika yako ee Mtume Muhammad una tabia iliyokuwa nzuri kabisa. Kwa kumalizia, namuomba Mola wangu pamoja nanyi atupe imani iliyokuwa ya ukamilifu. Wa bil khitam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.